Watanzania wamehamasishwa kukitumia vema na kikamilifu Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC kutokana na kituo hicho kuweka masharti rahisi zaidi kwa wawekezaji wa ndani kuliko wawekezaji wa nje. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Rai hiyo imetolewa na Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, Dr. Adolf Mkenda wakati wa kufungua mkutano wa tano wa kimataifa wa taasisi za uwekezaji kwa nchi za SADC uliomalizika leo jijini Dar es Salaam.
Na kituo hiki kipo kwa ajili ya wawekezaji wote, hasa hasa wawekezaji wa ndani. Na masharti ya wawekezaji wa ndani kunufaika na jitihada za kituo hiki ni mepesi sana ukilinganisha na masharti ya wawekezaji wa nje ya nchi.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania Bi Juliet Kairuki amesema kituo hicho kipo kwa ajili ya wote wa Tanzania na wageni, kinyume cha baadhi ya watu wanavyofikiria kuwa ni kwa ajili ya wageni tu.
Pia tumejipanga vizuri kuwasaidia Watanzania. Kwa hiyo tunaomba Watanzania watuchukue kama chombo cha serikali ambayo kipo kuwasaidia, na kama wana maswali kwa kweli tuko tayari kuwapokea.
Mkutano huo umehudhuriwa na wawakilishi kutoka nchi zote za SADC. Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.